Otherwise, Buda manzee, kuna story ulikuwa unanivutia, unaniambia kuna mwanadada kule Nigeria alipe eh,
Eh, aya, acha hata before nikupigie hiyo story. Wewe unaweza peana figo. Unaweza pea nani figo?
ah, naweza pea family member. Wacha niseme God amenibless, sijai kuwa na mashida za kiafya.
Aha.
So mahali penye nimefika najua umuhimu wa afya. So nikiona family member manzee itampatia health.
Family member ni nani?
Eh?
Family member mtoto wako.
Family member namaanisha nuclear family, brother.
Ile ya hapa.
Nuclear family.
Si extended ati sis ya uncle ya uncle ya brother yako sijui.
Unajua? Hai! Bro, nuclear family mzee.
Eh.
Eh.
Sasa wewe unasikia pale pande za Nigeria kuna watu wawili, kuna boy na dem.
Mm? Mm. Mm. Mm.
Sasa huyu dem na huyu boy walipatana kwa mall, kila mtu akiwa shughuli zake.
Eh.
So juanga kwa mall nini, mnagonganisha trolley, mnaanza kusemiliana mna.
Eh. Mm. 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 Eh, hizo katiana za
Sasa si rada, mimi niko poa, uko poa, si tu exchange numbers.
mm.
Sasa ghafla bin vu, sasa ni watu waanze ku advance mapenzi. Mpaka sasa ifike mahali waanze kupanga harusi.
Mm.
Lakini sasa huyu ndume kumbe hayuko clean.
Mm. Eh.
Okay, na mimi nikisema ni clean namaanisha kama mimi for example saa hizi mimi ni mclean, like mimi sina mjunior.
Mm. Mm. Oh.
Unacheki?
Oh, clean namaanisha mjunior.
Eh.
Oi, buda siku hizi mna sheng zingine. Jo clean, ukisema niko clean namaanisha sina mtoi.
Eh. Ndio nasema like mimi ni mclean. So kama mimi saa hizi dem mwenye ako na mtoi kulingana na mimi sio mclean.
Eh. Oh, aya, huwezi chukua mtu akona mtoi?
Wa kazi gani?
Ah, buda huwezi lea kimbegu mzee.
Ai. Mimi.
Unajua hiyo sasa ndio blanda yenyu majenzi.
Ah, mimi naye siwezi. Kama uko na staki, ndapata mwenye ana.
Dema anakupatia vitu mzee the whole night jo. Anakukanja eh.
Ndapata mwenye ana. Wallahi bilahi mimi sikii kama shauri yake.
Na kama nika kitu. Eh, hautambui urembo.
Mi bora uko na mtoi. Si mimi sina, mimi ni mclean.
Eh. Eh. So we kivyako dema kona mtoi jo.
Mi si uanga mbaya, uanga mbaya.
Eh? Hautambui buda.
Lakini mechi once once, wajua mama ndio wanabamba.
Eh?
Cheki. Lakini sasa ati serious nataka kusettle na dem ako na mtoi.
Eh. Eh. Okay, okay, so wacha niulize hivi.
Ah, eh.
Naweka uko na mtoi nje. Unaweza settle na dema kona mtoi?
Ah, ah.
Hey, kama uko na mtoi nje pia bado unacheza clean.
Sasa juu huyu mtoi wangu siwezi taka kumkosea, kumweka ma situations zenye kata have kukua sijui kakona.
Eh. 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 Mm.
Kama nikiwa na mjunior hata nifikie mahali na have kuoa, hata sidhani kama naweza oa nikiwa na mtoi.
Mm. Eh.
Not unless huyu mtoi kwanza afike 18 aende aniondokee.
Mm. Mm. Oh. Mm.
Sasa wakati yenye watu wa Nigeria walipatana, huyu boy si mclean, ako na watoi watatu. Na mtu ako na watoto watatu, una imagine huyu ni mtu mchafu aje.
Mhm. Mm. Eh, huyu ni mtu amekulana.
Aya, na udem ni mclean yana mtoi.
Mm. Mm. Mm.
Na udem regardless ya everything akapenda huyu bazenga na watoto wake mpaka anakuwa anawalea kama wake.
Eh. Mhm. Mm.
Lakini sasa hata story iko hapo. Story iko penye huyu bazenga wakipanga harusi 9 months to kwenda kwa harusi, huyu bazenga akagonjeka.
Mm. Eh. Mm.
Design yenye unaona vile unaweza peana kwa family member figo. Sasa family ya huyu haitaki kumpea hiyo figo.
Eh. Mm.
Sasa huyu jamaa familia yake haitaki kumpea figo.
So dem au jamaa. Mm. Mm.
Alafu ushaona mtu hataki kukusaidia, lakini circumstances ndio zinadhani wewe, zinafanya udhani hataki kukusaidia, kumbe ni yeye deep down.
Yeah, deep down hataki.
Sasa yeye anadhani familia yake haitaki kumsaidia, lakini hata wakipimwa figo azimatch.
Mm. Mm.
Ya nani ilimatch?
Mm.
Ya udem.
Mm.
Udem juu ya mapenzi, amini usiamini, usikiza mazi alimdunga kidney.
Oh, akamdunga ka kidney. Eh.
Sasa penye story iko, hata story iko kuote.
Eh.
Story ni vile tunabonga saa hizi, huyu bazenga ako na figo ya wenyewe akipanga harusi na ndoa ya mtu mwingine.
Mm. Eh. He, hapo wacha mimi nikuwe sasa advocate of the devil. Niseme kunafaa kuwa na kesi. Anafaa kuirudisha eh.
Kwa koti. By then kuna wase niliona wakisema koti.
Mi unajua, mi kivyangu, wacha nikuwe sasa controversial kabisa. Kivyangu mi naona huyu dem anafaa kurudishiwa figo yake. Mm.
Ai, kwani waliandikiana makaratasi ati nini?
Mm. Zi, buda, ingekuwa majuu jo, mi naona hiyo kesi unaweza enda kotini.
Hiyo ni kesi ya kwenda kwa koti.
Hiyo ni kesi unaenda kotini unasema nilimpea figo na ilikuwa ni sababu ya mapenzi, nothing else. Na sasa mapenzi ameacha kunipea.
Na ameacha kunipenda. Nipe figo yangu.
So mimi ningeomba anipee figo yangu because hauwezi haribu roho yangu na uharibu figo. Wewe unaona jamaa ame destroy the heart because huyu dem anasikiaje?
Ama
Na vile mapenzi huuma madem. Unajua dem akiachwa vile huwaga anaumwa wewe.
Wa. Wa.
Sasa alienda baka na figo. Unacheki? And then usisahau figo na dick ziko connected because hiyo inachunga mkojo ya kupitia kwa
Na hata kuna mademu na wachapanga unasikia anakuambia wewe unafikisha kwa tumbo.
unafikisha kwa tumbo, unaona?
Rudi nyuma usiniguze kidney.
So huyu dem alicheza a very critical role kwa life ya huyu jamaa. Ndio hata aweze kukojoa vizuri because kidney ni ya kunyora.
Sasa huyu jamaa si alipea huyu dem 300,000 naira.
Mm. Alipea dem?
Huyu boy alipea huyu dem akamwambia jipange na hiyo. So sijui kama alimwambia aende anunue figo ama.
Kama alimpee, mimi naona iko sawa. Kama alimpee iko sawa. Labda sio dem aseme anataka do mingi zaidi.
Aha.
Juu mimi naona hiyo story ya organ donation.
Transplant.
Hata kwa ubeshte ikiisha unafaa kurudi. Kama nilikudunga kidney bro, Tukiwa mahari, cheki. Ifike mahali jo unichomee ama unikulie mtu.
Tumekosana, nipe nipe figo yangu.
Yaani tukosane ile mbaya. Ile bako umenikulia labda mama. Sina fajo ikue, mzee yani aje unajua uko alive sababu ya.
But usikize kama okay, mimi ukiniuliza mimi kitu naona ni unaona mimi mtu akikupea figo ama body part yoyote, asikupea hata juu ya mapenzi. Okay, mapenzi ni factor ndio inafanya akupatie, but akupatie ile design yenye ameamua kutoa, like shika, wacha nikupatie.
Mapenzi ni number one, especially kama mko related, ni mapenzi na uarif inakuwa ganikaa. You know, tuko best friends forever. Hatutakuja kukosana. Ndio maana nimekupe. Tukikosana mzee, mimi naingia milimani, low courts. Naambia Joe, there's a guy with my kidney. What if something happens to me?
Aya.
Na sasa si maarif.
Sasa wewe kama mimi nikiwa wakili wa huyu mwenye amepewa figo, mimi naweza argue aje, Your Honor, huyu jamaa tukimnyang'anya hii figo atagenya. Sasa alafu
Ako na mabeshte wengine. Haezi genya. Kuna arifu mwingine atampe. The reason why sisi mabeshte is because ako na maarifu wengi. But hiyo ni maoni tu yangu. But naona ni madharau kubwa sana mtu kukupatia figo alafu mtoke.
Alafu mtoke. But okay, but mimi kulingana mimi ni mtu mwenye anakupatia figo hata ukimtoka mimi naona inafaa ikuwe shauri yake. Na sasa kwa hii story madem sidhani ati nasema hivyo juu ni boy ndiye ametokana. Hata ingekuwa ni boy ametoka kwa figo. Like ulipeana, goal yako ilikuwa nampea nampenda.
Anampenda. Juu anampenda sababu atakuwa forever. Si anampenda huyu jamaa si dedi ama anampea kwa nini? Because anampenda, hataki ya dedi ndio kuwe naye forever. So ameenda amepeana.
Wanga mbaya.
Anyway, tuingie kwa the next story. Kuna huyu jamaa anaitwa Ndura Waruinge.
Ndura Waruinge.
Alikuwa kwa Iko Nini podcast, ile ya Mwafrika na Ian, pia mimi nakuwa hapo kwa weekend update pia. Ndura alikuwa huko, alikuwa anaongea na Mwafu. Na akasema kitu ya maana sana. Ama si niseme kitu ya maana, kitu ya kushtua, kitu ya kushtua.
Maana hata nataka nikuulize.
Poleni sana, unajua wacha niseme maana sababu mimi ni mtu niko na watoto.
Oya maana.
But ni mambo ya watoto. But ni kitu ya kushtua kwa wale ambao hawana watoto. Because jamaa alisema ako na 21 baby mamas na 25 children kama sijakosea.
Huyu ni Bazenga rugby 15 anaweza enda acheza na substitutes wake tu hapo hivyo.
Huyu ako kwa risk. Shida ya watoto wengi ni ati wanaweza kupiga. Hiyo ndio inakuwa one of them.
Ujue watoto, acha nikwambie. Unajua watoto wanapiganga maskini.
Oh, si tajiri.
Kwani sasa hivi William Ruto anaweza kuwa na watu wangapi? Same same around.
William Ruto pia anakaa pia amejaza Kenya.
Ama jamaa wa dinyana. Unajua kama si hatuna pesa na tunadinyana. Sasa je, wenye wako na maganji?
Manze wanakulana mbaya. Unaweza kuona na mabibi mama kadhaa hao.
Na si ndio hiyo sasa. Bora tu ndio nimekwambia, bora tu unaweza wa afford vizuri. Sasa ukisikiza na huyu Ndura ati Sunday apate hawa junior vile alikuwa ana explain, alikuwa anasema ati alikuwa Mungiki hizo matime. Wewe story ya Mungiki ndio unaweza elewa, mimi nilikuwa mtoto bado. Sasa ati akiwa Mungiki sasa walikuwa wanavurugwa na makarao. So ana change region kila time. So akiingia Nakuru,
Ai, huyu jamaa anatubeba mafala nini?
akiingia LD, so jamaa atupiwa, si ndio?
Huyu jamaa anatupima, huyu ni mtu anapenda kukulana. Kwani ukiingia LD lazima ukulane?
Mimi hata issue yangu ilikuwaje, eh? Kama hata lazima uzurure kila mahali, si ubebe basi watoto au ubebe bibi, muende basi umfinyie kila mahali badala ya ukienda.
Enda ufinyie huko. And then sasa kama alifanya hizo vitu akiwa Mungiki, kwanza hiyo ni risk. Because gavana za kujia watu hii.
Tukienda Coastal uko hivyo. Ukienda huku
Huyu jamaa alikuwa na risk mpaka life ya madem.
okay, but kitu poa na yeye alilibamba nayo ni ati sasa unacheki sasa vile tunasema saa hizi tuna blast tukisema ni makosa. Alifika mahali akarealize. Na by the way Bazenga ni pastor vile tunabonga apostle, eh?
Oh, ashakuja akaokoka. I think that's why ana confess.
So alikuwa anasema that ile time alirealize amekosea, alienda akachukua hao watoi wote, lakini sasa kitungori ni 21 baby mamas.
21, hiyo generation ya hizo miaka za huo mzae ilikuanga hivyo. Because a few minutes ago nimekuguzia nilikuwa napiga reggae. Na reggae iko common. Hiyo story iko very common. For example, Elephant Man ako na watu 30 na mababy mama tofauti na hawajui. Afadhali huyu anajua. In fact, kuna mtoi wake msanii mwenye alijua after kumdiss. Ndio akaanza kuambia, oh, msanii ametoa ngoma kudiss ni mtoi wake.
Kumbe hujui bana ume
I swear, manze ilikuwa very funny story. Elephant Man akaenda kuhojiwa kwa podcast kama hii. Ambo, wewe unajua mtoi wako amekudiss, jamaa hana rada.
Ana rada, huyu ni mjunior wake.
So as in Jamaica ni more fire. Ninja Man ako na 25 baby mamas. Nani kitu anasemaga? Me left me seed Unajua hao ni kuacha mbegu, si ni kitu ingine. Si ati ni kulea. Si kulea wanalea buda, ni kuacha mbegu. Kuna
Kama wewe unaweza pata wangapi wale wengi? Ile sasa mpaka umejituma kabisa.
Mi sasa nikiget for example sasa kama watatu wanne niko bie.
Wanne.
Naona hapo niko bie because unajua ni familia mi naweza. Unajua mtu angalia familia Kenya anaweza. Unajua tayari niko na watu wa bigi so. Wacha niongee kama mtu ako na watu wa bigi.
Baza usikii mtu kama mimi akina Ndora, akina Elephant Man, usikii mimi sioni ngori. Unajua mimi shida yangu penye hiyo kuja ni unapata mtu ako Kibera na bibi watatu. Na wewe mwenyewe kukula ni shida.
Si unajua kitu moja unafaa kuelewa, maskini ndio wabibi wengi, si tajiri.
Na mbona
Tajiri anaweza peana watoi bila ile kutaka ama ile kujua. Unajua labda alikuwa anataki akachapa kadem, hakuwa rada akapata mtoi.
Kama tuletwa Neymar, unasikia tumeendea Kondiko.
But kuleta mabibi wengi inakuwaga ni blunder. Wale watu leta mabibi wengi jo ni maskini. Because maskini ndiye ako na time ya kuservice hao mademo. Maskini ndiye ako na hiyo time.
Kama akukudenja. Akukudenja si alikuwa shughuli mzee.
Akuku danger alikuwa shughuli mbaya.
Na Bazenga alikuwa maganji.
Zi.
Alikuwa anawateka aje?
Buda sina kwambia ni mtu alikuwa amesota kuruka.
Na anawateka aje?
Sasa unajua Moshadha si hapa. Yeye ni mtu alikuwa Moshadha. Moshadha tu unaweza kuwa na njumu mpya. Juu alikuwa gani jamaa?
Ama trao mpya.
Alikuwa jamaa maluku. Juu
Deva anaona tu trao clitoris ndio hiyo pa, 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 pa.
kuna kiatu ilikuwa inaitwa sharpshooter. Sijui kama ulipata hiyo kiatu. Sharpshooter ilikuwa hapa mbele ni sharp. So vile nilionaga picha zake niliona ako na hiyo njumu. Na hiyo njumu ilikuwa and then ako na kasuti na kakubaka na ile 3 piece ya ndani kama ile ya Jeff Koinange, si unajua?
Mademu anaona sharpshooter.
So ukiwa hivyo na uko ocha, unataka kuniambia uko mbaya? Si unaweza wateka mbaya hivyo.
Lakini ni ukweli, unajua mimi nilikuwa Raima pande za Embu, Kiretire.
Ulikuwa cheki huko si, compare si noma kama hapa.
Huko nikienda na uniform mpya ilikuwa ngamio tamu madem bana. Unajua sasa unajua vile nguo mpya ziunuka.
Inanuka uko na do.
Ndio hiyo sasa. So madem wanakaa mtu wanasikiza nini? Na walikuwa wanatobokanga ile mbaya mbaya. Lakini sasa okay, mimi tunasema ni okay, hebu nikuulize hata before niseme. Sasa hivi vile kama mimi nasema Ndora kama Ndora ako poa. Ingekuwa ni dem akana watoto 25 Dem amepata watoto 25 na 21 baby daddies. Huyo unachukua hiyo story.
Huyo dem hata hawezi toboa. Hiyo ni ngumu kupata kwa dem. Ni ngumu unless ni bibi ya mtu.
Kwani ule
Because unajua dem yeye ndio anatekea. Unajua dem kutekea ya mtoi kwa dem si kaachali. Dem ananyonywa na huo mtoi matiti manzee jo. Na unajua vile madem siku hizi wako sensitive kwanza na matiti. Maboy unajua siku hizi manzee wanawachongoa.
By the time dem anapata watoto 25, si mtu yeye atakuwa ananyonyea huku kwa miguu.
So by the time anapata, unasema nini jo? Watakuwa wamemmaliza bana. Watammaliza kama wale wa mama walikuwa wanazaa watoto 8, ulikuwa unacheki hiyo wife. Unaambiwa wako 34 years.
Madem, ukiza kama saizi
Hebu enda tu uoche uangalie wale mama wako na watoto wengi.
wewe achana hata na kwenda ucha. Kama mimi madem tulikuwa nao MKU wenye washa graduate saizi. Dem nilikuwa namkatia tukiwa 1.1, lakini saizi amini usiamini siwezi mkatia. Dem amesha pata watoto wawili. Like amechange mpaka body physique, unaona? Huyu ni mama like ile serious.
Aya, amekuja ka grow.